Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Manara TV katika zilizojiri ambazo unazipata sehemu pekee ni hapa hapa Manara TV, mahsusan kabisa kwa ajili ya kipindi hiki cha usajili na tetesi za hapa na pale kuhusiana na masuala zima ya usajili. Na tunaona masaa machache ambayo wameweza kupita, AZAM FC wameweza kutangaza kuongeza kandarasi kwa kiungo wao wa AZAM FC nahodha Sospeter Bajana ambaye ameweza kuongeza kandarasi ya miaka 3 mpaka 2026. Tunaona matajiri wa AZAM FC wako serious sana katika masuala zima ya usajili katika msimu huu. Inaonekana katika namna moja au nyingine wanahitaji ubingwa msimu ujao na wanahitaji kuweza kufanya vizuri katika msimu ujao. Tunaona baadhi ya misimu miwili mitatu nyuma walikuwa ni watu ambao wanafanya usajili, lakini matokeo walikuwa kwao kuweza kuyapata alikuwa ni katika ugumu mkubwa, alikuwa katika ugumu wa namna yake. Kwa hiyo tunaona Sospeter Bajana ameweza kuongeza kandarasi hiyo ya miaka 3, na kulikuwa kuna baadhi ya timu zilikuwa zikihusishwa kuweza kumtaka ikiwemo mabingwa wa Tanzania hapa mara kadhaa Simba Sports Club waliweza kuonyesha nia ya kumtaka katika tetesi, lakini mwisho wa siku AZAM wameweza kumwongezea kandarasi kiungo wao huyo Sospeter Bajana mpaka hapo 2026. Inaonyesha ukubwa kabisa kwamba ligi ya msimu ujao itakuwa ni ligi ya namna gani hasa. AZAM FC wameamua. Sasa fumba macho na uweze kufumbua, inamaanisha kabisa AZAM FC msimu ujao pale mbele atakuwa iko Faisal Salum katika upande mzima wa viungo, alafu nyuma yao kuna James Akaminko vile vile na Sospeter Bajana. AZAM FC wameweza kuamua. Endelea kuwa nasi hapa hapa, endelea kuwa nasi. Hii ni Zilizojiri ambao mahsusan utazipata katika kipindi hiki cha usajili na tetesi zote za nje na ndani ya nchi Afrika kote utazipata hapa hapa kupitia Manara TV. Mimi naitwa Ali Upuju, usahau kusubscribe YouTube channel yetu na vile vile endelea kufollow mitandao yetu ya kijamii, au sio? At Manara TV. Bye bye.